Nataka memori yangu. Nakwambia hivi, nataka memori yangu kwa sababu demu wangu ananiambia, mbona sikioni hiki kidude cheusi cheusi? Anakuja anatoka huko kwa sababu anafata kidude, alafu wewe unaondoka na iko kimemori, una maana gani? Ngoja kwanza, ndugu yangu amekuja.
Mambo. Mambo.
Ah, poa.
Mzima eh?
Umechangamka.
Nimechangamka eh?
Umechangamka sana.
Eh.
Kwa kweli.
Ndugu yangu mimi kule unajua kule nilipokuwa kule nikaona huyu ngwa ni muwai kwa mwendo wake huyu namkuta nyumbani.
Ndio. Ni kweli, unajua ndugu yangu, kwa sasa hivi miguu yangu ina update.
Sasa nikaona ni kuwai huyu anaitwa Habiba.
Ndio.
Habiba Uozo, malizia kabisa kabisa na ubini wangu. Naitwa Habiba Uozo, napenda shari, napenda ugomvi. Vaibu langu kama unavyoliona muda wote nimechangamka kama nimetiwa ndimu. Mimi si unanijua mtoto wa Uswazi. Mimi kwetu kula miguu ya kuku kitu cha kawaida, kuhusu muogo, sijui kuhusu hizi karanga karanga, vitu vya ajabu ajabu.
Sasa
Habiba mbona wewe?
Ndio, kumbe nazidisha.
kwani mbona kama amuendani? Amuendani mami. Amuendani kabisa yani.
We koma, we koma tena koma. Haendani na nani? Wewe unaona haendani na mimi, wewe unavyoona eti hatuendani. Wewe mbona unaingilia maisha yetu? Hatuendani mpenzi wangu.
Tuko pea pea pea.
Yaani mpaka natamani siku moja ukifa uzikwe na picha yangu. Wewe uogopi? Hapa anatokea mbugila mmoja, hamuendani, hamuendani.
Nimependwa hiyo.
Anatuonea wivu, anatuonea donge.
Habiba kwa mchafu.
Wewe uogopi? Kuongea mimi jadi yangu. Kwanza picha linaanza, mimi Mswahili, mimi napenda shari, napenda ugomvi. Kama nataka kunileta nyumbani huku. Wewe yani mimi kawaida sisi kwetu kula ugali na dagaa ni kitu cha kawaida.
Ngoja. Habiba. Sasa kwa kutambulishe sasa.
Nitambulishe ndugu yangu.
Basi mimi nagubu.
Mesha tena cheleani leo. Kaka. Samahani bwana, mnajua tena.
Wewe familia.
Familia.
Mimi nagubu.
Familia.
Huyu kama aliposema mwenye jina lake mwenye nani Habiba Uozo.
Nimeliona.
Sina baya, sina baya.
Huyu nimemtoa kule baa. Biba hapa chini. Sio mambo yangu ya kuimba imba mambo karaoke yale.
Ni kweli.
Sasa huyu ni mhudumu wa pale.
Nakuelewa.
Nikaona
Yaani kiufupi mimi Ahmedi, hata usiende mbali mpenzi wangu.
Hatari.
Nikamtoa nikaona hii kazi haimfai. Kwa hiyo nimemleta hapo nikutambulishe. Huyu kakaangu.
Na tuna mapenzi ya muda mrefu sana mpaka sasa hivi tuna wiki moja. Wewe uogopi?
Bwana, nikwambie kitu. Familia yangu. Hongera. Hongera. Hongera sana. Hongera.
Wewe mbona unataka kunivunjia la azizi wangu? Na wewe unakubali tu unatiwa ongea ongea unakubali.
Tumezoeshana.
Mmezoeshana. Kwa nini unanipigia mume wangu? Au nianze timbuli langu nimuonyeshe mimi nikoje? Unamjua huyu? Yaani unasema mtu anakuja kunitambulisha mbugira mbugira mmoja. Yupo yupo tu.
Ujue nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Mbona kwa mdogo mchafu?
Nikwambie kitu. Mimi nakutaka wewe. Na mimi nakupenda kindakindaki. Nataka ukae ubavu wa kushoto. Ukikaa ubavu wa kushoto, nikikwambia nitemee mate, unatema. Nikikwambia fanya hiki unafanya. Unachukua kidude unafanya. Nitakulipa wewe.
Mashemeji acha masiala, mashemeji na wajua. Usikute kama umetuma kuja kunijaribu mashemeji na wajua.
Kabisa.
Unanitongoza kweli.
Mimi nakutaka alafu nakupenda vile vile.
Unanipenda shemeji.
Sikiliza. Toa mkono wako wa kushoto. Kabisa, yani mimi napendaga hivyo.
Yaani ndio jamani nimeolewa. Habiba Uozo nimeolewa. Jamani wewe ulikuwa nani shemeji yangu? Wewe ndio ulikuwa mume wangu.
Mimi mume wako mimi.
Kuanzia sasa hivi toka nimeolewa wewe ushakuwa shemeji yangu, huyu ndio mume wangu. Sio shida zangu hizo.
Kabisa.
Na uogopi.
Shemeji, shemeji kuanzia
Shemeji.
Sasa shemeji, umeona mume wangu tunavyoendana?
sasa hivi. Ni kweli.
Unatakiwa upate janaume fulani limepanda hewani huko.
Ni kweli kabisa.
Mimi mwenyewe nimekutoa baa Habiba leo.
Kweli.
Hata kama mtu bado nishaolewa mwenzangu na pete. Wewe uogopi?
Kweli. Uogopi.
Habiba Uozo mwaka umeanza nimeingia ndoani. Wewe uogopi?
Habiba.
Uogopi.
Sasa sikiliza shemeji. Ehe. Eti shemeji mume wangu nilikuwa nishachanganyikiwa. Tunaenda nyumbani kwako au vipi?
Ngoja twende ghetto, ni force mazingira ya ghetto, si unajua?
Geto haina shida hata sasa hivi sina baya, sina baya.
Nimekula vile vifurushi wanaitaga vifurushi, nikapita kwenye gari nikala vile vifurushi.
Umekula vifurushi? Mimi mbona nimekumung'unyia vipipi? Hiyo mechi tunaenda dakika 90.
Ni kweli.
Wewe wangapi?
Sawa. Shemeji, shemeji, tutakutana basi.
Shemeji, shem lake. Sina tunaenda shem.
Njoo nikubebe, njoo nikubebe.
Ngoja nipande. Shemeji na beba jamani.
Shemeji.
Ukipata wanaume 10 kama hawa jamani, si unakufa.
Uogopi?
Wewe uogopi? Hapa
Habiba.
Naogopa.
ndo mimi.
Kumbe mwepesi.
Habiba.
Shemeji. Kweli shemeji, nimepanda kweli.
Habiba, wewe Habiba, sio mimi mwimba Karaoke. Mtaalamu mwenyewe Habiba. Yaani pete tu Habiba, pete tu ndio unaniacha Habiba. Ah, nina pesa bwana, mwimba karaoke hapa. Barida, baridi.
Allah. Allah. Allah.
Hey! Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.